Kunradhi mtazamaji kwa hitilafu hiyo ya mitambo. Ni mitambo tu iliyotengenezwa na binadamu na siku zote binadamu si mkamilifu. Karibu kwa taarifa tendeti za KTN leo wikendi. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umetoa taarifa ya kuanza mgomo wao rasmi siku ya Jumatatu. Hii inajiri baada ya mazungumzo yao na kamati ya afya bungeni na Wizara ya Leba kutozaa matunda yoyote. Madaktari hao sasa wanajiunga na wauguzi na matabibu ambao bado wanagoma. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Wakati wa Wakenya kutafuta njia mbadala ya kupata matibabu imewadia, kwani madaktari watakuwa na goma kuanzia Jumatatu tarehe 21 mwezi huu wa Disemba. Muungano wa KMPDU wakitoa taarifa kwa umma wanasema madaktari watasitisha kutoa huduma kwa Wakenya baada ya serikali kuyapuuzia matakwa yao, hata baada ya kutoa ilani ya mgomo na hata kuahirisha mgomo wenyewe. Madaktari wanadai mgomo ndio njia pekee ya kuishinikiza serikali kuwapa sikio.
But if the issues are not addressed comprehensively, we would have given enough time. 35 days in total would be enough time to address. That would only show that there isn't much political will to resolve the matters.
Madaktari watakuwa wanaungana na matabibu na wauguzi ambao wamekuwa wakiendelea na mgomo wao sasa kwa wiki ya pili, huku wakisisitiza hawatalegeza kamba hadi pale watapata bima ya afya na waongezewe marupurupu yao.
We expected that at least there could be a commitment in all the issues as it was presented to them. Our demand have not been met. So to say is that the strike continue.
Watakaoathirika sana na mgomo huu wa madaktari ni Mkenya wa kawaida anayetegemea hospitali haswa za umma na wale ambao hawawezi kumudu ada za hospitali za kibinafsi.
Wakati juzi madaktari waliweka vikwazo na kusema tarehe fulani tutagoma, mimi nafikiria serikali itaondoa mambo ya BBI na kurudia kwa maisha ya binadamu, lakini hatujaona, hawajajali mpaka waleo, hawajajali na watu wamekufa, wamemalizika.
Shinikizo sasa ni kwa serikali kufanya hima na kutatua migomo ya uhudumu wa afya ili kuepusha Wakenya na mahangaiko ya kutafuta njia mbadala ya kupata matibabu. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya BBI ambapo mabunge ya kaunti yameanza kunoa makali yao kujitayarisha kujadili mswada wa kurekebisha katiba kupitia BBI, yakionyesha uhakika wao kwamba tume ya IEBC itawapa kibali baada ya kupitia uhalali wa saini zilizokusanywa.